Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ambwene, kwema?
Kwema kabisa.
Habari ya siku?
Tunashukuru Mungu, njema.
Muda mrefu sana hatuja kuona kwenye matamasha. Pengine nini kinaendelea kwa Ambwene Mwasongwe sasa hivi?
Tupo, kila kitu kina nyakati, japokuwa nipo na naonekana, lakini sasa hivi kuna jambo kubwa ambalo mimi mwenyewe niko naliandaa, muda sio mrefu nitalitangaza. Kwa hiyo naomba nisifungue ibahasha. Hilo limenikeep busy kidogo, lakini namshukuru Mungu kwamba kila kitu kinaenda na tunaendelea vizuri.
Ambwene, leo tunashuhudia bajeti ikipitishwa bajeti ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, hasa kwenye sanaa ambapo wewe upo. Hebu tuambie sasa mwelekeo wa muziki wa gospel, jitihada ambazo serikali imekuwa ikiziweka, jitihada ambazo wamekuwa wakionyesha vijana, makundi mbalimbali, watumishi mbalimbali, pengine mwelekeo wa gospel ya Tanzania upoje hasa?
Kama unafuatilia vizuri utagundua gospel ya Tanzania sasa hivi imeanza kuvuka mipaka na jicho letu kubwa linaanza kuangalia kimataifa. Hiki Kiswahili ambacho tunaenda nacho sasa hivi, huwezi amini, mataifa makubwa na mataifa ya waimbaji ambao wamefanikiwa sana wanatamani kuimba Kiswahili. Kwa hiyo hii ni ishara nzuri na sisi tunatumia hiyo fursa sasa kujaribu kwenda huko kimataifa. Kwa hiyo mziki wa Injili unaenda vizuri na tunazidi kuomba serikali sasa. Nafikiri ni muda wa kutupia jicho hapa kwenye mziki wa Injili. Nafikiri unaweza ukaona katika hoja nyingi zinazotolewa, hata wageni wengi ambao wamefika leo wakati wizara bajeti yake inapita, watu wa gospel hatukuwa wengi. Na mziki wa gospel ndio faraja ya nchi. Kama wengine wanasema sijui miziki mingine ni furaha ya nchi, lakini mziki wa Injili ndio faraja ya nchi. Mtu ana mawazo, mtu ana maumivu, mtu ana shida, basi tunapita tunampa faraja na Mungu anamuinua tena, shughuli za uchumi zinaendelea na mambo mengine mazuri yanaendelea. Kwa hiyo tunaenda vizuri na miaka michache ijayo tutakuwa kwa ukubwa Afrika na dunia nzima.
Tumekuwa tukishuhudia kwenye upande wa pili huku mziki wa Bongo Flava, kumekuwa kuna labels, kuna nini, pengine kwenye gospel sasa tutegemee Ambwene sasa awe ana vijana wake ambao anawalea, anafanya nini au wapo?
Wapo, lakini mikakati hasa inaanza mwakani kwa sababu mwaka huu natimiza miaka 20 ya huduma. Sasa miaka 20 lazima uanze kutengeneza watu wengine. Kuna namna nilikuwa nikisapoti waimbaji wadogo, lakini sio kwa mtindo wa rebo. Unajua tofauti ya sisi, hatuko 100% kwenye business, tunafanya ni huduma. Kwa hiyo tunalazimika kumtengeneza mtu kwa misingi pia ya neno la Mungu na kazi ya Mungu. Kwa hiyo kuanzia mwakani at least tunataka tuiboreshe zaidi ili tuwe na watu ambao tunakuwa tuko nao mwanzo mpaka mwisho. Kwa sasa hivi Ambwene anafanya tu kama support, bwana, hebu fanya hivi, nenda hapa, fanya vile. Na nashukuru Mungu wale wanaofanikiwa wanafanikiwa na wale wanaoendelea kujitafuta, naamini siku moja watafika mahali pazuri kabisa na wao watakuwa sehemu ya muziki wa Injili wa Tanzania.
Ambwene Mwasongwe, sisi mimi nimeanza kukusikiliza toka niko mdogo sana mpaka sasa hivi. Hebu utuambie sasa pengine kwamba mpaka sasa hizi Mwasongwe ana album ngapi na unaenda kutimiza miaka 20 sasa ukiwa kwenye industry. Pengine malengo ni nini hasa?
Kwanza nina album 5, lakini nina collection ya nyimbo nyingine moja moja ambapo nikizichanganya zote zaidi ya nyimbo 70 na ndani ya hiyo miaka 20. Ni kwa sababu pia huwa napenda kujipa muda na kusikia nini ninachotakiwa kufanya ili nifanye kwa ubora zaidi. Lakini malengo yangu ni kwamba tunapomaliza hii phase ya kwanza ya miaka 20, maana yake tuna plan tena kwa miaka 20 mingine ijayo mbele kama Mungu akitujalia neema na uhai. Kwa hiyo huko mbele tutakuwa zaidi ya hivi. Na ndio imani yetu pia inavyotufundisha kwamba kadri tunavyozidi kusogea mbele tunaenda juu zaidi, haturudi nyuma. Kwa naamini nitakuwa sehemu ya watu ambao Mungu ikimpendeza atawaruhusu kuhudumia tena generation nyingine kwa miaka 20 mingine, na watu wataendelea kukaa sawa na kupokea kitu kutoka kwa Mungu.
Tumeshuhudia kuna kizazi kipya cha muziki wa gospel, kina Walichupa, kina nani, hawa ambao sasa wanachipukia kwa kasi sana kwenye tasnia ya muziki, hasa muziki wa injili huu, hasa wa kusifu, wa kuabudu. Hebu tuambie sasa ujumbe wako kwao, kwa hawa vijana ambao wanatoka, na kwa yule mtu pia ambaye anatamani sasa aanze kufanya muziki wa gospel, pengine ana wito tu, lakini bado hajapiga ile hatua ya kuanza kufanya wimbo.
Kwanza ni wapongeze, wanajitahidi hao vijana kwa sababu mazingira ya kufanya mziki wenyewe ni magumu. Alafu sasa hivi kuna kitu kimeingia ambapo kiwanda niseme au industry ya muziki wa injili imeproduce watu wengi. Confidence ya kila mtu kuamini anaweza kaimba ni jambo ambalo limekuwa kwa ukubwa. Sasa kila kitu kinakuja na faida na hasara zake. Inasababisha kidogo kupunguza uzito watu wanavyochukulia mziki wa injili, kidogo inapunguza kwa sababu ya ule wingi, tofauti na miaka ya nyuma huko unakuta waimbaji wa injili unaweza ukawahesabu, lakini sasa hivi kumekuwa na watu wengi, jambo ambalo ni zuri kwa sababu sisi tunatamani kila Mtanzania ikiwezekana awe mwimbaji wa nyimbo za injili. Kwa hiyo niwapongeze kwamba pamoja na mazingira kuwa magumu, sapoti kuwa ngumu, hali ya maisha, na kwa sababu ni gharama sana pia kuendesha hizi huduma, lakini wamesimama na wanafanya vizuri sana. Mimi nawatia moyo kama kaka yao kwamba waendelee kufanya kazi nzuri, waendelee kukaza buti, lakini ushauri wangu, kila kazi ina misingi yake. Tunao misingi ya kwamba sisi ni watumishi wa Mungu na watu wengi wanatuangalia. Mhubiri mzuri au mpeleka ujumbe mzuri sio yule anayesema sana. Watu wanatuona, kwa hiyo wanajifunza kutokana na wanavyotuona. Kwa hiyo tukikaa kwenye misingi, kile tunachokiimba watu watakitafsiri na namna tunavyoishi wataelewa, alafu tutapata impact nzuri ya kazi tunayoifanya.
Asante sana.
Asante sana.